Vinahimili mabadiliko ya tabia nchi vis-a-vis kipindi hiki cha kiangazi? Kama havihimili, mpango wetu kama serikali na idara husika ukoje au taasisi husika ukoje kuhakikisha tunatatua changamoto ya maji. Lakini jambo la tatu, kutokuwa na maji ya kutosheleza mpaka wananchi kuishi kwenye mgao, huku wakisikia mabilioni ya pesa yaliyotengwa na kutolewa kwa ajili ya wao kupata maji. Lakini je, bilioni 500 hizi zilizotolewa kwenye mradi mkubwa zimeleta tija kiasi gani kwa wananchi wa jiji la Arusha na viunga vyake kuondoa tatizo la maji wanaokumbana? What are the challenge ambazo tunakutana nazo?